Hii ni baada ya swala ya Idi. Tumekutana na shekhe wetu hapa, atajitambulisha, ataeleza vipi amefurahika Ramadhani kuisha, lakini pia swala ya Idi amefurahika vipi, atatueleza Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Yusufu Ismaili Makwesa.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kujua Yusufu Makwesa wameswalia wapi Idi?
Tumeswali katika hivi viwanja vyetu hapa, hii markazi kama unavyoiona hapa.
Ndio. Ndio, inaitwaje?
Jina
Ummahati. Nao, mashaallah.
Ummahati, Ummahati, Ummahati.
Na umejisikiaje kuswali Idi katika siku ya leo?
Nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha mfungo salama kabisa.
Ndio.
Ni mapenzi yake, sababu kuna wengine wameikosa hii fursa.
Na umejiandaa vipi, labda kwa sababu kuna ndugu na jamaa, kuna hapa kuna watoto mayatima, umejiandaa vipi juu ya kufurahi na watu?
Allah tuwezeshe.
Ndio.
Hawa mayatima ni kwa ajili yetu wote, kwa hiyo tunajitolea kwa kadri ya uwezo wetu inshallah.
Ndio.
Na sadaka yetu ndogo tayari tushaitanguliza, kwa naamini nao watafurahikia hii Idi kama watu wengine inshallah.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesa.
Amen inshallah. Eid Mubarak.
Amin. Amin. Tuko na mama atajitambulisha jina lake, lakini pia ni kiongozi wa hapa mwenyewe atajitambulisha inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamida binti Hakika.
Naam, una cheo gani katika hii markazi ya Ummahati?
Mimi ni katibu wa taasisi hii ya Ummahati.
Ni katibu.
Katibu.
Na hapa ndio sehemu ambayo mnalea watoto yatima.
Naam.
Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV kuhusiana na Idi ambayo limefanyika leo, swala ya Idi, mashallah watu walikuwa wengi. Lakini pia unawapa jambo gani kuhusiana na kuwasaidia watoto ambao mnawalea hapa?
Leo ni siku ya Idi, alhamdulillah.
Ndio.
Tumeswali Idi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia watu walijaa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Pia hiki ni kituo ambacho tunalea watoto yatima na tunapitia changamoto nyingi sana kupitia watoto yatima. Kwa hiyo yeyote mwenye kumtambua yatima, mwenye kumjua yatima kwamba aliofiwa na baba ana jukumu zito la kulelewa. Kwa hiyo tunawaomba watu wote ambao wanamjua yatima waje kuwasaidia mayatima hapa. Kwanza tuna changamoto ya vyakula, tuna changamoto nyingi, mashuka yamepungua kiasi chake, mwenye sabuni, mwenye chochote kile, tunaomba tushirikiane kwa pamoja kuwalea hawa mayatima.
Ndio. Naam, inshallah, asante sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri. Lakini pia hawa mayatima kuna sehemu maalum leo, kwa sababu leo ni siku ya furaha, kuna sehemu maalum mmealikwa au mtapika hapa hapa chakula kwa ajili ya kuwafurahisha watoto?
Tunapika hapa hapa chakula kwa ajili ya kula nao hawa mayatima.
Ndio.
Naam.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri.
Amina.
Amin.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana wadhamini, nimepata nguo za sikukuu, pia nina shida ya sabuni na mafuta, mnipeni msaada.
Hapa tuko na shekhe. Huyu shekhe ndo ambaye ametutolea hutuba kali mno. Alhamdulillah, mashallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie. Tutamsalimia na atajitambulisha jina lake na ataeleza amefurahika vipi kuhusiana na hii Eid al-Fitr. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako Sheikh?
Njema, nashukuru, si ya kwako wewe.
Alhamdulillah.
Naam.
Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kujua umefurahika vipi juu ya Eid al-Fitr baada ya kufunga mwezi mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia, na pia utueleze hii Ramadhani hii ya mwaka huu, Ramadhani iliyopita na Ramadhani zingine katika tathmini, Ramadhani ipi ambayo umeona kidogo watu wameheshimu alhamdulillah na watu wamefunga kwa wingi?
Naam, nashukuru sana kwa sababu hii Ramadhani ya mwaka huu Allah amewekea wepesi sana, kwa sababu sisi ambao tunakaa mjini hapa Masasi, yani hasa mimi nimeona utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Yani kabla ya mwezi huu wa Ramadhani, yani watu walikuwa ni jeuri sana, walikuwa wanatembea sana sana uchi.
Ndio.
Unamkuta binti amekamilika na amekamilika viwili, yani yuko vizuri, lakini unamkuta kabisa binti huyu anatembea uchi, amevaa suruali, amevaa nini, vitu vya kubana bana. Lakini nimekuja kushangaa sana, yani ilivyokuja kuingia mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, yale masuruali akawa yamenipotea ghafla tu, yakaonekana kidogo ni wachache sana ambao walikuwa wanavaa, lakini asilimia kubwa yani ilikuwa yamepungua sana Suruali Kwa kiasi kikubwa sana.
Naam. Walipungua kwa kiasi kikubwa. Na labda ukiachilia masuruali, kuna jambo gani lingine ambalo umefurahi nalo baada ya kuona watu wanavaa masuruali wamebadilika, alhamdulillah upo katika stara, lakini pia jambo gani lingine ambalo umefurahika nalo?
Lakini jambo ambalo nimefurahika nalo na imani pamoja kwamba siwajue wote ya kwamba hawa ambao walikuwa wanavaa masuruali ambao ikawa mwezi wa Ramadhani wamepotea, tulikuwa naye misikitini humu. Kwa jambo hilo hapo ninafurahi sana. Na jambo lingine ninafurahi sana kwa mwitikio wa Waislamu katika siku hii ya leo. Walivyotangaziwa tu ya kwamba mwezi umeshaandama, wao hawakuwa na wasiwasi yeyote, wakawaamini mashehe zao ya kwamba hawawezi wakatupeleka sisi katika sehemu ya upotovu, basi wakaitika wito, basi tukajumuika kabisa hapa, halafu tukafanya au tukatekeleza ibada ya Idi. Kwa hili nafurahi sana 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 sana.
Na mashallah, kwa kumalizia, labda pale umezungumzia kuhusiana kutoa sadaka, unawaambiaje wale ambao wamefunga na hawakuwa tayari kutoa zakatul fitr?
Yaani wale ambao hawakuwa tayari kutoa zakatul fitri pamoja na uwezo wao, tunaweza tukasema kama watapata dhambi, kwa sababu yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema kwamba faradha Rasulullah zakatul fitri, Mtume faradhisha zakat. Maana yake ni kwamba zakatul fitri ni wajibu kwa yule mwenye uwezo, lakini kwa yule ambaye hakuwa na uwezo na hakutoa hii zakatul fitri hatumuingize kwenye makosa, isipokuwa huyu ambaye ana uwezo lakini hakutoa kwa makusudi tu, yani tunaweza tukamuingiza katika makosa, na hatusemi kwa mfano kama Ramadhani yake imebatilika amefanyaje, hapana, hatuwezi tukasema hivyo, lakini atakuwa amefanya makosa kwa sababu ameacha wajibu.
Ameacha wajibu. Na mashallah, Sheikh, asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Amin, amin inshallah.